Zake ni gani?
Next of kin yafaa, huyu ni mtu ambaye mko na uhusiano wa karibu sana, ambaye unamchagua ama unamteua, japo kuna kitu kitakufanyikia katika ule mradi ambao umejikuta umeingia katika ule mradi, yeye ndiye atakuja kufaidika. Next of kin ukizingatia ama ukitizama vizuri katika miradi ambayo kuna matumaini ya faida, kuna uwezekano wewe usikuwepo kufurahia faida ambayo itatokana na ule mradi. Kwa hivyo ili faida yako isipotelee, wanakuuliza tupe mtu mwingine japo hutakuwepo, yule mtu atachukua faida kwa niaba yako.
Lazima awe mpenzi.
Si lazima awe mpenzi. Kile kigezo ambacho unafuatilia ni mtu wa karibu sana. Inaweza kuwa mtu wa karibu kwa sababu pengine ni ndugu yako, mama yako, mzazi wako ama mpenzi wako. Ni mtu ambaye una uhusiano wa karibu sana.
Unaweza kuweka watoto kama next of kin.
Pia watoto unaweza waweka. Hamna kitu cha kuzingatia, ni mtu ambaye japo wewe mwenyewe unaweza kuwa haupo, ungetaka afaidike kutokana na mradi ambao uko pale.
Na kama ni mtoto tuseme hajatimiza ule umri wa miaka 18 kwa mfano, anaweza bado pewa yale mali yako au
Ukizingatia zile sehemu ambazo unakuta lazima uweke next of kin, kando na kuweka jina lake, unaweka namba yake ya simu na pia unaweka namba yake ya kitambulisho, kumaanisha kwamba lazima awepo mtu ako na uwezo wa kujisimamia yeye binafsi. Unajua mtoto unaweza muweka kwa miradi mingine ambayo haihitaji mtu akawa na kitambulisho, lakini kuna miradi lazima mtu unayemweka ama unayemteua awepo na zile stakabadhi zinahitajika kisheria, kwa sababu japo hutakuwepo, yule mtu uliyemweka atahitajika kutoa kitambulisho chake, atahitajika kukaguliwa na kuthibitishwa kwamba huyu ndiye mtu aliyewekwa.
Na ni lazima umjulishe kwamba umemweka.
Si lazima kumjulisha. Sababu ya kutomjulisha ni ya kwamba kwa kumjulisha yaweza kuwa anaweza saidia katika kuchochea wewe kutokuwepo ili ule mradi usikuwepo.
Ndio afaidike.
Si lazima, hauna jukumu. Wale watu wako na jukumu la kumjulisha, na ndio maana wanakuitisha stakabadhi zake. Ni wale watu wanahusika katika ule mradi.
Au ndio watapata.
Utakapokuwa haupo, wana jukumu la kukujulisha kwambia kwamba kulikuwepo na mradi, wewe ulikuwa umeteuliwa kama next of kin, tunakuomba ujiwasilishe ofisi zetu utusaidie kuelewa.
Na wasipompigia
Wako na jukumu, japo wako na jukumu.
Naam. Kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Na kwa hivyo kwa wale ambao labda umewaorodhesha, tuseme katika kampuni ambako umeajiriwa, kwenye sako au kwenye benki umemwandika kama next of kin, tofauti kati ya hao na wale ambao wanaandikwa kwenye will kwa mfano, tofauti iko wapi?
Tofauti ni ya kwamba katika will ni yule mtu ambaye ungetaka afaidike. Katika faida, tukiangalia faida, wote watafaidika kwa sababu wewe mwenyewe ndiye uliwateua, watafaidika. Katika kuandika will pia hawa ni watu ambao wewe mwenyewe umechagua wafaidike. Lakini katika will sana sana jukumu ni katika will unaweza mpa mtu yoyote kile kitu ambacho unataka afaidike. Kwa hivyo katika faida watakazopata wako na usawia, kwa sababu hawa ni watu ambao ungetaka kwa hiari yako wapate mali ama faida. Sana sana next of kin ni mtu ambaye ako na uhusiano wa karibu sana.
Na tuseme kwa mfano,
Lakini katika will unaweza mpa mtu hata ambaye hamna uhusiano, umetaka tu baada ya kifo chako yeye atafaidika kutokana na mali ambayo ulikuwa umeyakusanya.
Na kisha tuseme kwa mfano kwa next of kin ulimwandika mtu, umesema mtu ambaye una uhusiano wa karibu, kisha huo uhusiano ulivunjika na nikasahau kuupdate zile document, inakuwaje? Familia inaweza enda iseme hapana, huyu sasa siku hizi ni adui, hawezi kumpa, ama sheria inasemaje? Tuseme ulisahau kuupdate hizo document.
Jukumu la kuteua ni lako. Jukumu la kubatilisha uamuzi wako pia ni lako. Jukumu la kumweleza mwajiri, iwepo ni mwajiri ama iwepo ni watu wanaohusika katika ule mradi, ni lako. Japo hutawafahamisha mabadiliko yoyote, yale uliyoyaeleza hayo ndiyo yatakayozingatiwa.
Hata kama mliachana ama hata kama hamko marafiki.
Pawepo mliachana, pawepo nyinyi si marafiki, yale ambayo uliyaandika hayo ndiyo yatazingatiwa.
Kwa hivyo hizi document unashauri watu wazi update baada ya muda gani?
Hamwezi kuwa na kipindi mahususi. Cha msingi ni ya kwamba japo kuna mabadiliko katika maisha yako ama umechukua jukumu lingine kando na lile ambalo ama umebadilisha kazi yako, ni vizuri unawaangalia wale watu ambao ungetaka wafaidike. Na ukiangalia sana sana katika insurance, wanakupea zile stakabadhi katika kufanya malipo, wanakuuliza japo kumekuwa na mabadiliko kwa wale watu ambao ungetaka wafaidike, tujulishe. Japo hamna, tupilia mbali maelezo yetu ama maswali yetu kukuuliza kwamba ufanye mabadiliko ya wale watu ungetaka wafaidike.
Hivyo mtazamaji, umesikia, usipobadilisha zile stakabadhi basi usije ukamlaumu yeyote, kwa sababu yale ambayo umeyaandika leo ndio yatakayozingatiwa endapo kesho hautakuwepo.
Naam, naam.
Na mmoja akauliza tofauti kati ya next of kin na successor ni nini?
Next of kin ni mtu ambaye ameteuliwa na marehemu. Successor ni yule mtu ambayo kisheria ako na haki ya kurithi, japo ameteuliwa hajateuliwa. Kwa mfano, mtoto wako ako na haki ya kurithi. Yule mtu ambaye umemteua ana haki ya kurithi kwa sababu umemteua. Japo hutamteua hatapata ile faida, lakini mtoto wako umteue usimteue, ako na haki ya kukurithi. Next of kin usipomteua hana haki ya kurithi kile kitu ambacho kinafaa, ile faida inatokana na ule mradi.
Na mwingine akauliza, na kama baba aliaga na walikosana na mama, inakuwaje katika masuala ya urithi wa mali?
Katika sheria ukizingatia spouse, hata wale ambao walikuwepo inawatambua kama watu ambao wanafaa kurithi. Katika sheria ya kurithi wanatambulika.
Hata kama waliachana.
Naam, wanatambulika.
Haya, mwingine anasema, na kama sikujaliwa mtoto, nani atarithi mali yangu? Ni Peter Amoshi akiwa Nyeri.
Kuna wale wazazi wako ama ndugu zako, dada zako, wale watu ambao wameitanishwa na wewe japo huna watoto. Na pia kama huna watoto, yawezekana uko na bibi ama uko na bwana.
Mwingine anasema, mimi niko Isiolo, niko na shamba nilinunua kwa mtu marehemu wakati yuko hai, na shamba hilo ilikuwa ya baba yao ambaye pia ni marehemu, naye alikuwa na brothers 7, na wale walisaini watu wakati watatu wakati brother yao alikufa, wale wenye hawakusaini pamoja na wale walisaini wakatokezea kutaka kurudisha shamba. Sheria inasemaje?
Katika kikundi cha wale watu nilisema wako na haki ya kurithi ama kupata faida za mali ya marehemu ni wale watu ambao alikuwa na deni zao. Kwa sasa shamba kama alikuwa amelipa shamba likakuwa lake, marehemu alikuwa na deni ya kumpa stakabadhi za umiliki, hiyo ni deni. Kwa hivyo anaweza fuata, japo ako na haki kisheria kwa lile shamba amelinunua, kile kitu kilikuwa kimebaki ni yeye kupatiwa stakabadhi za umiliki. Japo wale waliosalia Watataka kubatilisha mawaidha ama mwelekeo wa marehemu, itabidi wakubaliane. Pasipo na makubaliano, yule ambaye alinunua lile shamba ako na haki, kwa sababu anastaka.
Kwa hivyo hawawezi enda na kudai kurudishiwa lile shamba. Tuseme alikuwa tayari ashapewa zile stakabadhi, sasa wanataka kulidai tena lile shamba.
Hawana haki, watadai lishauzwa, halipo tena katika mali ya marehemu. Kama wanalidai, wanadai kufuata njia za kudai ambazo zinakubalika kisheria. Unadai kwa sababu gani? Pengine amelipa pesa ama hajalipa. Lakini kama ashamaliza yale mambo yote, kisheria ako na haki ya kukaa na lile shamba.
Mwingine anasema mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa na mke baada ya kutengana na baadaye mkaridhiana, huyo mtoto ana haki ya kurithi mali na ya huyu mume wa ambaye si babake.
Kisheria huyu si mtoto wa marehemu, lakini japo marehemu alikuwa amemuadopt, amemkubali kisheria akuwe mojawapo wa watoto wake, atakuwa na haki ya kumrithi. Japo hajamkubali, hawezi kuwa mojawapo wa watoto wa marehemu. Yeye ataenda kurithi mali ya babake, kwa sababu ana baba kweli, ako na baba.
Na mwingine akauliza swali sawia, anasema hujambo Zubeda. Sijambo, muulize mwalimu, watoto waliofiwa na wazazi wote watafanyaje ili kugawa mali hasa shamba, kila mmoja apate title deed yake? Ni Saimo.
Wanaelekea tu mahakamani, wanaomba mahakama iwaruhusu, kwa sababu pindi tu mtu anafariki, japo hakuwa ametengeneza will ama pia alikuwa ametengeneza will, court ndio iko na nguvu za kuamrisha jinsi mali yake itakavyogawanyishwa.
Kwa hivyo lazima waende kotini.
Lazima waende tu kotini.
Na ni mahakama gani ambayo inashughulikia maswala kuhusu mali ya familia, ya ndoa ama mali ya familia?
Kwa sasa kunalingana na fedha ama kiwango cha fedha ya mali ambayo imewachwa na marehemu.
Kiwango cha fedha.
Unakuta kwamba ili kusaidia kuharakisha mambo ya ugawi wa mali, hata court ambayo tunaita magistrate courts ziko na haki na uwezo wa kusaidia kugawa mali. Naam.
Kwa hivyo atashauriwa akienda pale mahakamani kulingana na kiwango cha thamani ya ile mali, ndio ataelekezwa mahakama gani.
Naam, atashauriwa. Naam. Mahakama gani?
Mwingine anasema shamba ya familia ni mtoto yupi hafai kuwa na share ama kumiliki ardhi? Ni John wa Nakuru.
Shamba ya familia, watoto wote wa kike, wa kiume, watoto wote wako na haki kisheria kugawa sawia
Bila kubagua jinsia.
bila kubagua.
Mwingine anasema bibi akiharibu ndoa, mwanamume ako na haki adai gharama ya malezi na malipo ya school fees hadi mtoto afikishe 25 years kutoka kwa yule mwanamke aliyetoroka.
Katika ulezi wa watoto, sheria ni tofauti kabisa. Ulezi wa watoto, wale watu wako na jukumu la kuwalea watoto ni wazazi wa mtoto, wawe wameoana, wawe hawajaoana. Katika kuyagawanya majukumu, wanafaa kuwa na majukumu sawa kisheria.
Yeah.
Kwa hivyo utakuta kwamba japo baba alikuwa na jukumu la kuwalipia watoto karo, mama itabidi achague jukumu atakalochukua ili kuwasaidia wale watoto kukua na kukomaa. Japo kutakuwa na ubishi wowote, mtu ako na uhuru wa kwenda kotini ili mahakama iamuru ni nani anayefaa kujitwika jukumu moja la kuwapa watoto masomo bora, kuwasaidia wapate chakula na kuwasaidia pia waweze kupata yale mambo mengine yanahitajika ili watoto wakuwe na afya njema.
Mmoja anasema hii show ya KTN ni fire. Asante sana. Mwingine anasema kama katika mali bibi hakuchangia kipesa au kihali, ataweza kupata urithi?
Hatapata urithi atapata.
Hata kama hakuchangia katika hali au mali.
Hata kama hakuchangia, ni mali yako, ni bibi yako. Ukifariki, Kwa kuwa tu bibi ako na haki ya kurithi, lakini katika mgao, kwa sababu ya ndoa, kama hakuchangia hana haki ya kupata.
Mwingine anasema nikiwa mna mtoto wa nje ya ndoa naweza pata urithi wa mali nikijitokeza mapema au nikiwa nimechelewa?
Mtoto wa marehemu awepo katika ndoa awe asiwepo katika ndoa, ako na haki ya kurithi wazazi wake, japo hayuko katika ndoa. Ningetaka kuelewa hilo swali anauliza, japo mtoto hayuko katika,
Tuseme ni mtu wa nyumba ndogo, hajajitokeza kusema kwamba nina mtoto wa huyo mwanaume.
mtoto ako na haki.
Kama nimejitokeza mapema au kujitokeza kuchelewa, naweza kupata kurithi yale mali
Cha muhimu tu ajitokeze
kabla hata baada mtoto atafaidika.
mtoto. Cha msingi tu mtoto ni mtoto wa marehemu, atafaidika.
Ehe, mwingine anasema ni Elvis akiwa Eldoret, anasema kwamba anafurahia huo uamuzi ambao umetolewa katika ile kesi ambayo tuliangazia awali. Mwingine anasema je, kama mlipata mtoto mkiwa shuleni na baada ya shule mama akaolewa na mume mwingine wakapata mtoto wa pili, sasa nami nilipata mwingine tukaoana kikanisa. Je, yule mtoto atakuja kwangu kweli?
Atakuja kwako kama utataka akuje, ni mtoto wako. Na mtoto na ndoa ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Mtoto ako na haki ya kumtembelea na kukuwa na uhusiano na mzazi wa kike na wa kiume, awe ameolewa awe hajaolewa, ako na haki.
Mwingine anasema nitapataje mali na baba aliaga na walikosana. Mimi ni Sambarwan kutoka Narok Ewaso Ngiro. Ewaso Ngiro au ni Ewaso Nyiro?
Mali ya babake, mali ya mamake.
Nitapataje mali na baba aliaga na walikosana? Labda tuseme walikuwa wameachana kisha mzee akaaga. Anaweza bado kwenda kudai yale mali.
Naam, yeye ni mtoto wa marehemu, ako na haki kisheria kufuata mali ya marehemu babake.
Ehe, mmoja anasema ni Columbus natoka Samburu County. Je, swali, mtoto hata kama mdogo kuanzia mwaka mmoja anaweza kurithi mali ya baba yake?
Mtoto awe na umri upi, ako na haki ya kumrithi baba yake. Kile kitu ambacho kitafanyika ni kutakuwa na mtu atakayeteuliwa kushikilia mali hadi wakati ambapo yule mtoto atafikia kiwango cha kujisimamia mwenyewe. Atakuwa na msimamizi
Naam.
hadi atakapofikisha umri wa kushikilia mali kwa jina lake mwenyewe.
Kuna ujumbe hapo unanichekesha kweli kweli. Anauliza, mbona usipoweka bibi kama next of kin anakasirika? Kwani inamaanisha mwanaume ndiye lazima afe kwanza?
Swali nzuri lile. Next of kin yaweza kuwa mtu yoyote. Yaweza kuwa bibi, yaweza kuwa mtoto, yaweza kuwa mzazi wa kike, wa kiume. Unajua atakasirika kwa sababu next of kin ni mtu ambaye ako na uwezo wa kufaidika,
Naam. Naam.
lakini kama hujamweka inamaanisha umemnyima uwezo wa kufaidika kabisa na umempa uwezo mtu mwingine.
Naam. Kwa sekunde chache, ni Solomon kutoka Lamu anauliza, unaweza weka next of kin lakini uweke masharti ya hiyo mali. Kwa mfano kuangalia na kusimamia tu hiyo mali. Useme kwamba hata rithi anasimamia tu. Kwa sekunde chache.
Next of kin ni mtu ambaye binafsi atasaidika. Hayo masharti utawaweka kwa will. Useme huyu atashikilia ama atasaidia, atahifadhi. Katika next of kin unamweka mtu ambaye ako na uwezo wa kufaidika mwenyewe.
Haya.
Kama wataka kukuwe na mpango tofauti, utatengeneza kitu tunakiita trust, na utampa majukumu na uwezo ule mtu anaitwa trustee. Wale watu ambao watakuwa wana uwezo wa kufaidika utawaweka pale. Kwa hivyo yule trustee ndiye atakayeamua jinsi ya